Endelea kufuatilia Nasmik Brand TV, mtangazaji wako Naeva Mcheo, Life Uncovered.
Karibu kwenye Nasmik Brand TV. Hii hapa ni kipindi hewani hapo unavyokiona kinaitwa Life Uncovered with Naivera Mcheu. Kwenye Life Uncovered tunazungumzia maisha kawaida ambayo unayaishi wewe kama msanii.
Yeah.
Hivyo mimi nakufahamu Padlock kama msanii, kuna vingine sivifahamu vingi. Kwa hiyo karibu jitambulishe ili watu wengine wakufahamu.
Majina yangu halisi pia sio? Majina yangu halisi pia naitwa Godfrey Constantine Nyagao, mzaliwa wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Sengerema kule ndani ndani Buchosa. Ila pia shughuli zangu za sanaa nimeanza kufanyia nikiwa Mwanza mjini toka 2018 kama sikosei.
Yeah.
Yeah, la nikuja kuhama Dar es Salaam, Mwanza mwaka 2025. Nikahamia Dar es Salaam kuja kujihusisha na shughuli zangu za sanaa na shughuli za maisha mengine ambayo nayafanya huko Dar es Salaam.
Okay. Tangu nimekufahamu mimi takriban saizi huu mwaka wa 6 au 7 hivi kama sikosei, lakini sijawahi kukuona umekasirika. Nyuma ya tabasamu lako kuna kitu unatuficha labda?
Si kweli, mimi niko automatically tu ndio nimezaliwa hivyo. Kwa hiyo nipo hivyo.
Ninavyozungumzia nyuma ya tabasamu lako kuna kitu unatuficha, namaanisha kwamba kuna maisha. Yaani kuna maisha yako wewe kama msanii, alafu kuna maisha yako binafsi ambayo sio hayahusiani na maisha ya usanii. Nataka kujua nyuma ya usanii wako.
Mimi wasanii wangu pia kuna changamoto zinatokea. Najua asilimia kubwa wasanii huwa hawaweki yale mambo yanayoumiza in public.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi kama mwanadamu ambao anaishi maisha ya kawaida, kukwazika kupo, unakwazika. Sasa hauwezi kuposti kila siku kwamba leo umekwazika au leo umefurahi. Asilimia 90 huwa tunaposti vile vitu ambavyo tunakuwa proud navyo.
Okay. Ushawahi kukutana na swali mtu anakuuliza "Are you okay?"
Mara kibao sana.
Then you are not okay.
Lakini mimi ni mara chache sana mimi kugundua kwamba mimi siko sawa.
Actually,
Labda ni mtu wangu wa karibu sana ile, lakini ni mara chache mno kunikuta mimi siko sawa. Kwa sura hivi.
Padlock, kitu gani unatuficha? Yaani kitu gani ambacho sisi hatukijui kuhusu wewe?
Hakipo.
Hakipo? Sio kweli.
Mnachokiona ndio kilivyo. Mimi kama ni mtu wa furaha, ni mtu wa furaha kila siku. Kama ni mtu wa makwazo, mbona kwazika, lakini sio vitu vya kuposti ninavyo kila siku. Kwa hiyo sio kama naweza nikaficha, sifichi. Ni maisha tu halisi. Kama hujatokea hujakiona, basi hujakiona. Ila ukikiona umekiona.
Hadi saa hizi una nyimbo ngapi?
Ambazo nyimbo ambazo tunalio. Karibu tule kwanza. Nyimbo ambazo
Nataka kula chakula cha Wachina.
karibu sana.
Nitatumia uma.
Okay. Nyimbo ambazo nimezitoa ni nyimbo kama 4 fulani hivi ambazo ni
Yeah. Naweza ku
chukua. Ni nyimbo 4. Kwa hiyo kuna nyimbo pia ambazo sijazitoa nyingi sana, karibia 30 fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Nyimbo ambazo umezitoa, unaweza ukanitajia?
Kwenye akaunti yangu kuna nyimbo zangu mbili. Ila before nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye tulikuwa tuna makubaliano fulani ya kunisupport. Sasa baadhi ya nyimbo zangu ziko kwenye akaunti yake. Ila nina nyimbo 4 ambayo ni Zuzu, kuna Niokote, kuna Roll It, kuna Movie Star, kuna Ya Moto.
Yaani kiuhalisia mimi naipenda sana Lorit. Oh mama. Naomba freestyle kidogo kabla hujala.
Wanauliza umenipa nini? Hivi wanatani na mimi bila wewe hakuna mimi. Yeah, kitu kama hiki.
Na ninachoamini.
Safi sana. Kama unajua
Hey, let me test. Let me test.
unaweza, lakini wao washikaji hivyo, wanashikaji hivi.
I don't know. Wanafanyaje?
Wanashika hivi.
Hajanipa. Hajanipa.
Hawezi kulia wewe. Unaona ile hapo. Sasa wao asilimia kubwa akishika hivyo kwa hivi.
China Town. China Town.
Ndio. Kwa hiyo vitu kama hizi hapo. Nyimbo ambazo zimetambulika, nyimbo ambayo imeenda mjini sana ni Ya Moto. Ni wimbo ambao umeniongezea watu wengi sana.
Ya moto.
Ukiachana na muziki, maana sioni kama unafanya sana muziki kiuhalisia. Vitu gani vingine unavifanya?
Kufanya sana muziki ndio kufanyaje?
Ah, yani mara nyingi sinakufuatilia. Yani miongoni mwa mashabiki zako. Kwanza mimi shabiki namba ngapi?
Sikumbuki, naweza kuwa namba moja.
Okay, mimi nakufuatilia. Sioni sana. Yaani ukiangalia distance ya nyimbo zako YouTube ulivyozipandisha, yani sio unafululiza sana kuposti muziki. Yani kwa mwaka unakutana labda uposti nyimbo moja mbili. Kwa ndio maana nauliza maybe kuna kingine unachokifanya zaidi kuliko muziki, kitu gani?
Kuhusu kutoa wimbo kwanza, kutokuona wimbo, kutokuona mfululizo wa nyimbo nyingi kwenye akaunti yangu pia naweza kusema ni mpangilio wangu binafsi, ila haihusiani kwamba kuna mambo yananibana, hapana, ni mpangilio tu wa sisi ambao tumejitengeneza kuwa. Ila nje ya muziki pia mimi nafanya biashara. Sisi tunauza viatu vya jumla pale Kariakoo. Na accessory nyingine za simu, TV, vitu vingine vingi, water pump, vitu vingi sana ambavyo tunajihusisha navyo. Kwa hiyo si kwamba vinaweza kutunyima muda wa kufanya muziki pia, maana tunapata muda mwingi sana wa kupumzika.
Okay, Padlock, kwenye maisha yako ni kitu gani kigumu umewahi kukipitia alafu mtu mwingine hujawahi kumshirikisha?
Ah, vingi sana.
Nataka kimoja ambacho umewahi kukipitia haujamshirikisha mtu yoyote, yani na utuambie pia ulitumia njia gani mpaka ukafikia hatua ukakaa sawa.
Kigumu. Nakumbuka nilichukua hela ya mzee katoka kupokea mshahara, afu kaweka pale kwenye, unajua wazee kwa nyumbani walikuwa wanatunzaga kwenye sehemu moja inaitwa rafu. Kwa nilikuwa sina mazingira ya kwa shule. Kamcheki mzee amezubazuba siku moja hivi, nimeingia kuoga mimi nikachomoa kama shilingi 10,000 fulani hivi. Ilikuwa ni zamani kidogo, 2007 hivi. Kipindi hicho 10,000 ni hela nyingi sana. Nichukua ile hela baadaye nikaificha sehemu, nimeficha sehemu karibu na shule kwa nimechimbia chini. Subiria mazingira, siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu nikasikia mzee anamgombeza mama ndani. Umeniibia yangu, mimi ndo nasikia hicho kitu. Nikawa nimekausha tu. Umeniibia yangu, nimechukua hela yangu, hela yangu niliweka hapa, kuna mtu akuchukua, mtu anayefika hapa. Kwa hiyo mimi niliweka kiti pale nikapanda nikanyofoa ile hela nikatoka. Sasa nimekaa nikatafakari, mama mpaka analia, ikabidi nimuite pembeni mama, mama mimi ndo nilichukua hela hii hapa. Kwa hiyo nikamrudishia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumaga sana. Ndio nikumbuka kwenye maisha yangu.
I see. Ah, kuna watu wengi hawapendi kuyatoa yale mambo ambayo yanawaumiza. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri mpangilio wa maisha.
Mpangilio wa maisha.
Na si kila mtu anaweza kumwambia mtu kitu, pia naye labda huwa na mtu ambaye huwa anamwambiaga maisha zake.
Okay. Kuna watu wanakutazama wewe kama role model. Na ukizungumzia wasanii wanaotokea Mwanza, kiukweli na wewe upo kwenye list ya wale wasanii ambao wanatokea Mwanza na ni icon. Kama kuna kipindi nilikuwa naonaga Buchosa Boy. Yeah. Kwa hiyo kuna watu pale Buchosa wanakutazama wewe kama kioo au kama role model wao. Yaani Basi Mwanza.
sio Buchosa, sio Buchosa. Kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa yote. Yaani mikoa yote ya Mwanza, Kagera, wapi?
Yote unayojua wewe.
Ah, okay, sawa. Watu wanakutazama wewe kama role model wao. Hebu waambie kitu. Yaani waambie wawe wanajua kabisa kwamba wanamtazama mtu ambaye nyuma yake ana kimoja, mbili, tatu. Tuanze kwanza kwenye upande
wa muziki.
Wa yes.
Upande wa muziki, cha kwanza siwezi kusema kwamba naweza nikawaelezea sana, maana 90% wanafahamu kwa mimi nafanya nini, na nimekuwa nime inspire vijana wengi sana, hususan swala la branding, kuishi maisha ya kisanii. Asilimia kubwa ya wasanii wachanga wengi wao wanaishi tu maisha ya kisanii, lakini hawajui wanaishi nini na hawajui thamani ya kuwa msanii. Mtu anaweza akapoteza hela, let's say kwamba amepoteza 500,000 kwenda kushuti video 500,000, lakini hajui 500,000 atairudishaje. Yaani upcoming yoyote ana level ya kulipwa show milioni, ila hawajui hicho kitu. Nimekaa na vijana wengi sana, nimejaribu kuelezea, nimewafundisha namna ya kujibrand. Mtu anakuta anaitwa kwenda kwenye show, anapewa hela ya sabuni 6,000. Sasa huwezi kuwa design hiyo. Mimi kama unakumbuka nimekuwa best male artist Lake Zone, nimechukua tuzo ya wimbo bora mwaka 2025. Kwa hiyo wengi, kila mtu ukutana hapa ndio mimi natamani kuona tukutane mwanangu nielekeze.
Na nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na ile tuzo. Maana ile tuzo kila sehemu naionaga.
Sahihi.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nije kwenye swali la tuzo, lakini bado naomba uendelee kuniambia kwenye Kuhusiana na vile vitu, yaani unamshauri nini mtu anayekutazama?
Namshauri apambane na aendelee kuwekeza kwenye kitu anachokifanya.
Anamtazama mtu wa aina gani?
Anamtazama mtu ambaye amemzidi level kubwa sana kwenye mafanikio ya muziki.
Ah, okay. Ah, sawa, mi nashukuru sana kwa kumshauri huyo mtu ambaye anakutazama kwenye swala hilo. Ah, tuangalie kwenye upande wa tuzo. Ulijisikiaje siku ya kwanza unapokea tuzo?
Nilijisikia poa sana.
Na Situation ilikuwaje?
Nilisikia poa sana. Kwanza sikulala. Ilikuwa tuzo yenyewe kwanza zilifanyikia Sengerema mjini pale. Ratiba ya kwenda nyumbani sikuwa nayo. Lakini ilibidi sasa ule usiku nitafute gari nikalale nyumbani baada ya kurudi mjini.
Ukaogopa kuibiwa tuzo?
Hapana, ile furaha tu kwanza nilipenda kwanza wazazi waone kile ambacho nakifanya, wazazi waamini kwamba muziki sio uhuni, wazazi waamini kwamba kumbe kwenye hiki kunaweza kuwezekana hiki. Umeelewa? Kwa hiyo asilimia kubwa wazazi hawaamini watoto wao wanaofanya muziki. Ila wakiona mtoto afanya hiki, kumbe inawezekana, oh, inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nimetumika pia kuwaaminisha wazazi wengine kwamba muziki una faida pia hata kwa level ambayo ninayo. Yeah.
Ah, okay. Okay. Umeshawahi kujifanya kuwa sawa na wakati hauko sawa?
Mara kibao.
Mara nyingi. Kwa nini?
Huwa sipendi nimuoneshe mtu ambaye naweza nikahisi atajisikia tofauti mimi kutokuwa sawa.
Nani umemweka nyuma yako?
Kwenye nini?
Kwenye kila kitu chako, kwamba kila ninachokifanya mimi nyuma yangu kuna fulani.
Kitu gani?
Yani, Of course unafanya vitu vingi na mimi najua unafanya vitu vingi, lakini kuna mtu ambaye umemweka nyuma yako kwamba yani huyo kila kitu nakifanya kwa ajili yake.
Vitu vingi? Watoto wangu, familia yangu. Hizo zote mapambano yote ambayo napambana mimi kwa ajili ya kwa wao, ni matunda ya kwao. Kwa hiyo ikitokea mimi nafeli, pia nakuwa nimefelisha ile treni ambayo nimeibeba nyuma yangu. Yeah.
Ukweli ni kwamba hakuna maisha ambayo yako perfect. Na hii ndio maana halisi ya Life Uncovered, ni kugundua yale mambo ambayo wewe unayemtazama anayapitia, ili hali kuna vitu hauvijui kuhusu huyo mtu. Ushawahi kuiba?
Ndio.
Uliwahi kuiba nini? Ah, ndio hiyo hela.
Niliiba vitu vingine vingi tu, hata vitu vya wanangu nimechukua vingi sana.
Ushawahi kumwibia di?
Daki.
Eh?
Daki sio kumwibia tu, hata yeye ashaniibia. Tumeibiana. Kwa hiyo tumeibiana.
Kitu gani ambacho uliwahi kumwibia alafu akakukuta au yeye akakukuta nacho?
Nafikiri niliiba flash yake. Niliiba flash ya Dark Cluster mimi, nikaenda nao kupiga show afu ikaharibika, nikaja nikakataa kwamba sijachukua.
Ukafanyaje ili kumfanya awe sawa?
Nilimwambia tu kwamba sijachukua na mpaka leo anajua sijachukua, basi kaishi.
Kwa saizi hapa tunamuonyesha ukweli kwamba kwenye ule uhalisia ambao ulimwamini kwamba hakuchukua, kumbe alichukua.
Nilichukua. Niliiba. Sikuchukua, niliiba kwa sababu sikupewa ruhusa.
Okay, kuna wakati mwingine si lazima kila kitu ukipitie wewe peke yako. Je, kuna mtu wa karibu ambaye wewe unamshirikisha?
Yeah.
Yupi?
Wengi, mfano Da Cluster, na Biz Junior, na mdogo wangu Silvia, ni mtu ambaye tuna connect vitu vingi sana. Kwa hiyo ikitokea kama na changamoto, wa kwanza kufahamu nje ya watu wengine ni wao. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa na mimi muda mwingi.
Unafikiri ni kwa nini watu wanawashirikisha watu kwenye changamoto zao?
Ni chemistry ya mtu na mtu. Usikie mtu anaweza kumwambia jambo lako.
Kwa nini? Kwa nini umewachagua hao?
Sababu ndo tunaendana.
Ah, okay.
Sababu tunaendana alafu vitu vingi sana tuna link. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu hiki bila kumshirikisha mtu hiki. Hata ikitokea imefeli, unajua kwamba mipango iliyofeli ni mipango ya watu wote. Sio kwa mwenyewe.
Okay. Kuna kitu najua kuhusiana na focus. Focus, I mean follow one's cause until successful. Unamtazama nani kama role model wako?
Kwenye upande wa muziki, wengi sana nilikuwa nawafuatilia kwenye muziki.
Yeah. Unajua kuna wakati wanakuwaga wengi alafu wanapungua.
Lakini mwanzoni Wanapungua.
Yeah.
Mwanzoni nilikuwa napenda sana nilikuwa nafanyaga Rayvanny zamani 2016 huko. Ila ninapenda sana uimbaji wa radio. Radio mimi hata kama nikiamka leo hii hapa, wimbo kwanza naweza nikapiga wa radio. Mwingine nafuatilia nyimbo zake sana. Mimi ni shabiki wa muziki wa Alikiba sana. Nafuatilia sana, napenda anavyoimba Alikiba. Ila pia ni shabiki wa Hustle za Diamond. Kwa hiyo huku mimi ni shabiki wa muziki wa Alikiba, ila ni shabiki wa Hustle za Diamond.
Ah, Okay, inapendeza sana. Ukiachana na kutokea mkoa mmoja pamoja na nani Vanilla, urafiki wenu ukoje?
Ah, ni mwanangu, tuliconnect kwenye muziki na ni mtu ambaye amenisupport sana, especially toka nimekuja Dar 2023 kama sikosei. Mwanzoni nimekuja tu nilipost, oh, uko wapi? Tokea tuonane, tukatokea tukaonana. Hata interview nyingi za Dar es Salaam hapa, yeye ndiye alihusika sana na kunipeleka kila kitu, kama umewahi kuona na post post sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye na appreciate na tukutana ni homeboy hivyo.
Neno moja la kumwambia Vanilla?
Namkubali, naheshimu anachokifanya, tuachie kazi.
Vijana tuko tayari kwa ajili ya upambanaji, si ndio?
Hakika sana.
Okay, mi na kupongeza kama kijana mpambanaji na una inspire vijana wengi sana kutokea kanda ya Ziwa, ukizingatia especially Buchosa. Mimi nahitaji sana Buchosa kwa sababu ni sehemu yako.
Sana sana. Na niko proud kwa hiyo.
Yeah, kwa hiyo even I feel so proud na Buchosa.
Okay.
Hadi unakumbuka nilikuagizaga t-shirt?
T-shirt ya nitakupatia, zipo.
Zipo?
Na kitu tunazindua brand mpya ya Buchosa Finest. Ile Buchosa Boy ilikuwa mwanzoni kule, na kupatia nini. Lakini Buchosa Finest nimeisajili pia BASATA.
Ah, okay.
Yeah.
Basi ni jambo zuri kama unavyoona kijana mwenzetu ni mpambanaji na anaendelea kupambania ndoto zake. Wewe kijana ambaye unanitazama sasa hivi au unatuangalia hapa, mimi pamoja na kijana mwenzangu Padlock, usikate tamaa. Katika njia ambazo hautakiwi kabisa kuzipitia, njia namba moja ni ya kukata tamaa. Usikate tamaa wala asitokee mtu mwingine akaukatisha tamaa. Padlock, ushaukatishwa tamaa na mtu?
Mara kibao.
Ukachukua njia gani?
Niliumia, nikanyamaza, nikaongeza nguvu.
Njia ambayo ametumia Padlock ni njia nzuri sana. Unaumia, unainuka, unaongeza tena, unaongeza bidii zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo.
Kutosha sana.
Hii ni Life Uncovered na leo tuko na Padlock as you see here. Mimi sina la ziada, naitwa Naivera Mcheu, A Life Uncovered with Naivera. Usisahau kusubscribe this Nasmik Brand TV, follow akaunti zetu za Instagram, usisahau kusubscribe, kulike na utuachie comment yako hapo. Ni nani unapenda tumhoji kwa wakati mwingine, kama ni role model wako au ni rafiki yako unapenda kumuona, unapenda kusikiliza haso zake, unapenda kujua mafanikio yake nyuma yake yamebeba kitu gani, unapenda kujua tabasamu lake limebeba mambo mangapi nyuma yake, basi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Unaweza kututajia social media zako ili watu waweze kufollow hapo pia.
Okay, mimi napatikana Instagram kama padlocktz__, YouTube pia Padlock Official, TikTok padlocktz__, Facebook padlocktz. Hivyo.
Na huyo ndio Padlock ambaye tunamjua. Thank you, tukutane kwa wakati mwingine tena.
Endelea kufuatilia Nasmik Brand TV, mtangazaji wako Naeva Mcheu. Life Uncovered, tunafichua.